Sana na wahudumu wenye huduma zao. Huduma yangu, niko na mwalimu kutoka kanisa la Kimara Suka. Kama mnasikia sikia Kimara Suka, leo wamekuja na watoto. Nadhani utakuwa unaona watoto wanaimba, picha unaziona hao waliovaa hiyo rangi ya ile tunaita blue au
Ni dark blue pamoja na khaki kwa.
dark blue pamoja na kaki kwa watoto wa kiume hao, na mashati yao wamependeza vizuri. Utadhani kwamba hawa walikuwa wanaenda kushiriki jambo fulani bungeni. Kanisani wanahitaji watu kupendeza. Karibu, niko na mwalimu atatuambia huduma yake yeye ni nini na huwa siku zote anaifanyaje kazi yake. Kuna manyonyo fulani utayaona alikuwa anafanya. Nilikuwa napenda kuangalia nione huyu mwalimu ana kwa nini anafanya hivi, lakini naona alikuwa anavuta usiku. Mwalimu, hebu niambie jina lako, kazi unazifanyaje, changamoto zako ni namna gani unaenda, hii kazi unalipwa? Karibu.
Naam, kwa majina naitwa Mwalimu Derick. Mimi ni mwalimu wa kanisa Adventista wa Sabato Suka, ni mwalimu wa huduma za watoto, lakini ni mwalimu wa kwaya hii ya watoto Suka Children Choir. Naam, nafanya shughuli hizi kwa kufundisha watoto pamoja na kwaya kwa muda mrefu kidogo, nina almost miaka 10 nipo tangu nikiwa mtoto mpaka sasa hivi mimi mwenyewe ni mwalimu. Naam, tupo pale kanisa la Adventista wa Sabato Suka katika mtaa wa Kilungule, nina watoto wengi kidogo. Changamoto nazo kukutana nazo ni nyingi.
Wewe kachukua kwanza chakula.
Changamoto ya kwanza ni katika idadi ya watoto.
Kachukua chakula.
Kipindi hiki unakuta watoto wakimaliza darasa la 7 unakuta wengi wanaenda boarding.
Mpaka amalize sasa chakula. Ndio maana nakwambia mimi kwanza atakuita.
Hapa ningekuwa na watoto wengi kwa, lakini hapo unaowaona ni baadhi tu ya hao. Na kingine kikubwa mimi ninachopenda kukishukuru kwa wazazi.
Unatengeneza sahani yako utaniletea.
Wazazi wa kanisa langu wapo vizuri.
Ah, nyimbo kule.
Yaani Mungu abariki kabisa wazazi.
Yaani sahani yako mimi nataka sahani.
Yaani huwa wana mwitikio hata kuleta watoto kuja kushiriki katika programu. Yaani tunashukuru sana Mungu, ushirikiano upo na Mungu anatutumia sisi kama walimu, anatumia watoto, anazidi kutukirimia vipaji mbalimbali, kuwa katika kuwatungia nyimbo na kuwafundisha nyimbo mbalimbali, na mwisho wa siku tunakuwa tunafanya kitu ambacho kinampendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Sawa. Atafuta dafa hizo. Chakula.
Asante sana. Na hii kazi unalipwa?
Oho.
Hii kazi hapana tulipwi.
Ukikosa nauli namna gani?
Sijui.
Hiyo ina maana mkipanga zoezi kama huna chochote, inamaanisha zoezi linaahirishwa ile tofauti.
Na naam, ila mara nyingi sana namshukuru Mungu kama tukipanga zoezi waga najikuta tu mwenyewe nimepata nauli ninafika. Kwa sababu mimi ni mwanachuo, unakuta natoka maeneo ya chuo, lakini unakuta nikipanga zoezi na watoto unakuta napanga lakini sijui kama kesho nitakuja, lakini nakuta inafika asubuhi unaona kabisa mara ghafla, mwalimu, hivi leo watoto wanakuja, mzazi anakupigia anakuambia basi mimi nitakutumia nauli. Kwa unakuta Mungu anasaidia, unakuta zoezi linafanyika na uwaga haliharibiki.
Na bila shaka nauli unayopewa kutoka na
Chenchi waga ipo ni mara chache, lakini unajua program za kunywa maji nyingine unahudumia watoto.
maana yake ni kwamba kwa Yesu kunalipa na change na baki. Sasa nakushukuru sana Mwalimu Derick.
Naam.
Umefika hapa Msingwa, katika maono yako ulivyoona kanisa la Msingwa, watoto walivyoshiriki, unaweza ukatofautisha nini kati ya watoto wa kanisa la Msingwa na watoto wa kanisa la Suka?
Utofauti sio mkubwa sana. Kwanza watoto wa Msingwa wazazi wanajitahidi kuzaa, niwapongeza kwa hilo. Yaani kuna mwitikio mkubwa katika upande wa watoto. Yaani watoto nimeona katika kwaya na watoto wengi. Mimi of course tangu nianze kwaya yangu, yani ikienda watu wengi sana ni watu 40, lakini nimeangalia kwa Msingwa hapa na wengine nimeona hapo benchi ni zaidi ya 60. Wapo vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana wazazi wa Msingwa, lakini utofauti mwingine niliona katika labda mpangilio tu, labda wa sauti huku na huku, sisi na kuna tofauti mdogo sana, lakini vitu vingi zaidi tunafanana kwa upande wa Suka na upande wa Msingwa.
Nimesikia pale mkiwa mnaimba wimbo pamoja. Ule wimbo umefundishwa kwa muda gani?
Ule wimbo ulifundishwa kipindi cha kongamano na ni wimbo wa kitabuni ambao ulifundishwa kwa muda mchache. Kwa upande wa kwangu mimi ule wimbo nilifundisha ndani ya wiki moja, ambako ni siku 3 niliufundisha ndani katika hiyo wiki. Sijajua katika upande wa Msingwa, ila kwa upande wa Suka ndani ya wiki moja tulifundisha na watoto wakawa wameshika. Ulikuwa ni wa kongamano na tunashukuru Mungu.
Asante sana. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Na kuna wito mwingine nakwambia, mlinde mtoto katika swala la ukatili, ili tuone watoto wanastawi makanisani. Ukatili tuweke pembeni, Yesu mbele. Uko na mimi Nyapala, tunaendelea na hiki kipindi cha huduma yangu kanisani. Karibu sana, nitakuwa naendelea na mtu mwingine. Nimeenda na mwalimu wa kwanza alikuwa mwalimu, sasa naenda kwa mhubiri. Tumsikie mhubiri atakachokuwa anatuambia leo. Karibu sana.